بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la fiqhi ambao tuko katika kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah. Leo tunasoma ama tunaendelea tulipokomea pajana katika masala yanayofungamana na alghiba pamoja na annamima, utongolezaji na kutotesha na kutetesha watu. Asema mwenye kitabu, wa min aqbahil munkarati, na miongoni mwa machafu na maovu zaidi ya mambo ambayo kwamba ni munkari yaliyokanywa na yaliyokatazwa na yaliyokuwa maovu, al-ifsadu ni kuharibu au ni kufisidisha, baina zawjaini, baina ya mume na mke. Hakuna jambo baya ambayo kwamba ni aqbah kuliko chochote na ni kiovu kuliko vitu vyote kama mtu kuwa ataenda kuharibu ndoa baina ya mume na mke. Lima ruwiya an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kwa hadithi iliyopokewa kutoka Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari عن النبي, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwa Mtume qala, amesema, man farraqa baina imra'atin wa zawjiha, yoyote mwenye kufarakisha na mwenye kupambanua na mwenye kutetesha baina ya mume na mke, farraqa Allahu bainahu wa baina aljanna yawm alqiyamati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfarakisha yeye na atamwepusha yeye na atamweka mbali yeye pamoja na pepo siku ya Kiyama. Hautoingia peponi siku ya Kiyama yeyote mwenye sifa ya tafriq baina azawjain, kutia tota, kuenda kupeleka maneno yasokuwemo, kuenda kumtia mume maneno, kumtia mke maneno kwamba mume wako yuko hivi, mume wako yuko hivi, mume wako yatembea na huyu, au kwenda kumwambia mume, bwana mke wako bwana hasikii, mke wako akienda maharusini ni hivi, mke wako akienda akitoka nje huwa hivi, mpaka ikawa sababu ya mume kumwacha mke wake. Basi kama wewe ulivyowafarakanisha baina ya mume na mke, na Mwenyezi Mungu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na Mungu naye ataenda kukufarakanisha baina ya wewe na pepo siku ya Kiyama. Waqala alayhi salatu wassalam, man amila, mwenye kufanya, fi furqatin, katika kufarakisha, kazi yako hasa wewe umejitenga, kazi yako hujulikaniwa na ni specialist wa kuenda kufarakisha watu baina mra'atin wa zawjiha, basi mtu huyo kana alaiha la'natullahi fi dunya wal akhirah, iwe juu lake laana ya Mwenyezi Mungu na hizaya za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu lake katika dunia na akhirah. Utakuwa wewe mwanamke wewe ni mal'una, umelaaniwa, au kama mwanamume utakuwa ni mal'un, ni mtu uliyelaaniwa na mtu mwenye hizaya, ikiwa kazi yako wewe ni kutenganisha baina ya ndoa, wanandoa, wewe kazi yako ni wenye kuwatenganisha. Waharrama Allahu alayhi an-nadhara ila wajhihi al-karim, na Mwenyezi Mungu atamuharamishia mtu huyo kuweza kuona wajhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa tukufu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba waumini watabahatika na Mwenyezi Mungu yatajalla ala khalqihi, Mwenyezi Mungu atajiunika na kujionesha wazi waumini wamuone. Basi wewe mtu ambaye kwamba ni mwenye kazi ya kutenganisha baina ya wanandoa utakuwa hutoona uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laysa minna, si katika sisi, maana yake si katika waumini. Ukiwa na hii sifa unakuwa si katika sisi. Man khabbaba, mwenye kuharibu, ay afsada imra'atan ala zawjiha, Kumharibu mwanamke juu ya mumewe, au abdan ala sayyidihi, au mtumwa juu ya bwana wake. Maana yake hadithi ni kwamba yoyote mwenye kuharibu baina ilaka, mafungamano baina ya mume na mke, au baina ya mfanyikazi na bwanake na watu wa nyumbani, basi Mtume akwambia kwamba wewe lasta minna, si katika sisi. Mtume asema laisa minna, si katika sisi, man khabbaba ay afsada imra'atan ala zawjiha au 'abdan ala sayyidihi, rawahu Abu Dauda fi sunani. Kwa hiyo tunaona hizi hadithi zote zinavyokupa tahadhari wewe mwanadamu na hasa wewe mwanamke, ambao kwamba sifa kama hizi huwa sana zimeegemea kwa wanawake. Wanaume kujipa sifa hizi inakuwa ni makosa mara mbili. Kwanza wamejipa sifa mbaya, kisha wamejipa sifa ambazo kwamba sio zao. Kwa hiyo kama ni mwanamume unasikiliza maneno haya, ujue tahadhari na utahadhari na utahadhari ikiwa una kazi hini. Na ikiwa ni mwanamke ujue basi maovu ambayo kwamba yataenda kukupata na adhabu ambazo kwamba zitakupata na nikma ambayo kwamba itakupata kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faltahdhari almar'atu, atahadhari mwanamke min atasabbubi, kutokamana na kusababisha, fi tafriqi, katika kufarakisha na kutenganisha, baina zawjaini, baina ya waume na wake. Walau kanat tilka zawjatu mintaha au qaribataha, hata akiwa yule binti ambaye kwamba au yule mke ambaye kwamba wamtenganisha na mumewe, hata ikawa ni binti yako, hata ikawa ni mtu wake wa karibu, ujue ni hatari. Wewe mama usiwe sababu ya kutetanisha na kutenganisha baina ya mtoto au binti yako na mume wake, kwani ni jambo la hatari na ni jambo ambalo kwamba sheria limetupa tahadhari mno. Wa mimma yahsunu at-tanbihu alayhi, na kutokamana au na miongoni ya mambo ambayo kwamba yanakuwa uzuri kutanabahisha nayo, ihtiqaru baadhi nnasi wastisgharuhunna, ni kukejeli na kudharau baadhi ya watu, wastisgharuhunna, na kuwafanya watoto, yani kuwafanya duni, liman lam talbas mithla libasihinna, kwa wale wasovaa mfano wa mavazi yao. Mtu kama hakuvaa nguo kama yako, mtu ikiwa hakujipamba kama wewe, mtu ikiwa hajapendeza kama wewe, au vazi lake si vazi lipya, ukawa wamdharau, hata mpaka innal wahidata minhunna, hakika ya mmoja kutokana na hawa wanawake utaenda kumuona, taraha, utamuona tahmizu wa talmizu ukhtaha, anamnungunizea na kumshiria kwa jito dada yake, allati, ambaye kwamba lam talbas mithlaha, hakuvaa mfano wake. Akiingia tu amkodolea jito, yani mvazi gani lile ambalo kwamba amelivaa kwa jicho la dharau. Wadhalika, na hilo ndugu Muislam, min afhashil maasi, ni katika machafu na maovu zaidi ya maasia. Afalam tasma, hakusikia huyo mwanamke mwenye tabia hiyo, qaulahu jalla dhikruhu, neno lake aliyetukuka utajo wake Mwenyezi Mungu aliposema, wailul likulli humazatin lumaza, ole na adhabu kali na maangamivu nda kila yule ambaye kwamba ni humaza, wenye tabia ya kunongonezeana kwa siri, lumaza, wenye kushiriana kwa macho. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, la tudhhir ash-shamatata bi akhika fayuafihi Allahu wayabtaliyaka. Hadithi yasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia, la tudhhir ash-shamatata, usidhihirishe mchokole. Maana yake usifurahie msiba wa mwenzako. La tudhhir ash-shamatata, usidhihirishe yani furaha kwa umaskini wa mtu. Kumwona mtu maskini wewe ukasikia raha, mtu amepatikaniwa na jambo la hatari wewe ukasikia raha, mtu amepatikaniwa na maradhi wewe yani tudhhiri shamata kadhalika, au mgonjwa, yani usisikilie raha kwa maudhi ambayo kwamba yatampata mwenzako. Fayuafiahu Allah, Mwenyezi Mungu akamuafu, wayabtaliaka, akaja akakuonja wewe. Kwa hiyo mwenzako akipatikana na ovu lolote, baya lolote, madhara, wewe kuwa na huzuni na usikitike. Umeona mwenzako ni maskini, amevaa vibaya, hana nguo za kuvaa, si kwamba wewe ndio utafurahi kwamba angalau nguo gani zile aliovaa, la, Yule aliyemnyima yeye ndiye aliyokupatia wewe. Kwa hiyo maadamu ameweza kukupatia wewe na akamnyima yeye, anaweza hapo hapo akaja akakupokonya wewe akampatia yeye, wewe ukanyimwa. Kwa hiyo la tudhhir shamatata li akhi bi akhika, usidhihirishe mchokole kwa ndugu yako, Mwenyezi Mungu akamuafu, wayabtaliaka, na akaja akakuonda wewe. Falhadhara thumma alhadhara, basi tahadhari kisha utahadhari, min atakabburi, kutokamana na kuwa na kiburi, ala akhawatikunna almuslimati, juu ya madada zenu Waislamu. Kwa hiyo insha Allah leo tutakomea hapa. Tuweni na tahadhari na tahadhari na tahadhari hali ya juu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Qahharun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutendesha nguvu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni basirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu yuaona kila ambapo kwamba tunayoyafanya. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe iman, tupendane sisi kwa sisi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Bismillah.